Jamani, tunamshukuru Mungu sana. Hivi sasa hizi saa ngapi?
Mama unakula wapi?
Muda huu hapa
Ugali. Ah, mama.
saa 7 kasoro. Baba yetu yupo gerezani, lakini sisi tunaendelea kumshukuru Mungu.
Tuchore.
Wamemfunga baba yetu, ila mema yake hawajayafunga. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake na kwa namna ambavyo ameweza kutusaidia. Basi mimi naomba nisiongee sana kwa sababu hapa njaa imeniuma kweli.
Atangulie mama
Mhm.
kwa sababu si ni mtu ambaye amesaidika sana kupitia Mchungaji Mbarikiwa, labda yeye anao ushuhuda.
Sana sana kwa kweli mama.
Shuhuda mimi nao, pengine huenda hata kufungwa kwa baba ni sababu ya mimi.
Mm. Okay.
Eh,
Kwa nini?
kwa sababu uko nyuma sikusikia hayo, lakini baada ya mimi kupona
Mm. Mm. Mm.
nikaona misukosuko inaanza ya babangu kuitwa mahakamani.
Mm. Kupona nini?
Nimepona magonjwa mengi sana, yaani mengi.
Mm. Ndio.
Mimi hapa matiti haya nilikuwa kama nanyonyesha,
Mm. Mm-mm.
yalivimba, yalijaa.
Se.
Mimi hapa tumbo hili lilikuwa kama mtu anataka kujifungua,
Mm.
Madam Kitambi.
nilikuwa naitwa Madam Kitambi.
Jamani. Watu wana majina.
Nakwambia nilikuwa naitwa Madam Kitambi.
Ndiyo mama. Jamani.
Haya, mimi hapa mamiguu haya yalikuwa yanajaa kama utafikiri papai limeiva, ukibonyeza hivi utafikiri papai. Mimi presha hiyo nilikuwa siwezi hivi.
Jamani.
Sasa hivi nakuja huku ruti hizi zote sina na mapakti ya dawa, ilikuwa haiwezekani ulale bila kunywa dawa.
Mm. Mm.
Dawa ni nyingi za kila aina.
Mm.
Pumzi ya shida, nilikuwa na kidonda ambacho hakijapona muda mrefu, miaka karibu 18.
I see. Mm.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm,
Na cha kansa.
Na wakasema ni cha kansa,
mm-mm,
Macho sasa.
miaka 18. Macho ndo baba, siku ile ile niliyosema, ngoja nikawasikilize kwanza hawa watu wa kikosi kazi.
Mm.
Kuja kwangu pale, baba sikaniona wakati anafundisha, nimechukua Biblia yangu na nini
Ndiyo. Eh.
Na miwani yako.
na miwani yangu.
Mm.
Akasema miwani iache. Nikasema ha, mtu wa miaka 65 nimeanza kutumia miwani 2010 na ngapi na 13.
Mm. Eh.
Hii ya mwisho aliyonikataza baba, amenunua mwanangu kwa 360,000.
Mm, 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 mm.
Yaani ilikuwa sasa niwe naenda kliniki kupima macho
Mm.
kila mwaka niende dawa.
mm, mm, mm.
Ndiyo.
Haya, kile kidonda kikawa hakiponi.
Mm.
Nafunga huko nilikotoka, nafunga kavu saba
Mm. Jamani.
Unafunga mpaka unanyolewa na wachawi.
na kavu.
Itakuwa ulikuwa hutoi sadaka.
Labda ulikuwa hutoi sawasawa.
Baba, mama, mimi nimetoa mpaka ng'ombe mzima mzima.
Unambebaje sasa?
Peleka
Unafunga tena.
Sanapeleka.
kwenye gari.
Itakuwa basi ulikuwa hutoi sadaka inayomgusa Bwana.
Ah, nilikuwa natoa sana tu.
Amenikumbusha mama hiyo siku wakati mm.
Halafu mimi hapa nilikuwa nakohoa
Ndiyo.
Ya kweli.
kikohozi kisichoisha. Unakumbuka baba?
Ya kikohozi kilikuwa cha maajabu.
Kikohozi kisichoisha. Mara andaa nani asali
Mm.
Mm.
labda na nani na limao na nani
Mm.
Tangawizi.
kitunguu swaumu, tangawizi, koroga ndio huo unakunywa, lakini sikupata suluhisho.
Mm. Jamani.
Vitu hivi nilichokuja kushangaa mimi siku ile naambiwa kwamba vua miwani
Mm.
Mm.
utaona sio muda mrefu. Yaani kwanza ilikuwa sio rahisi nimuone mhubiri anapita pale mbele nijue sura ni nani, ila naona kama mtu anapita pita, ndio
Mm. Mm.
Mm.
ilivyokuwa.
Mm.
Naona sasa baba alivyoniambia hivi nikasema ningejua ningeacha. Sasa hapa nitaonaje kwenye Biblia?
Eh.
Na mimi nataka kusoma haya yanayotamka.
Ndiyo.
Akasema wala usiwe na wasiwasi, weka nani miwani yako weka kwenye mkoba wako.
Miwani pembeni.
Nikaiweka,
Eh.
tukaendelea mpaka amemaliza.
Mm.
Naona mtu namuona na sura naiona,
Vizuri.
Mm.
hajaniwekea mkono hapo wala kuniita mbele, njoo mbele huku, hakuna.
Ndiyo. Mm.
Na mimi nitegemea kwamba baada ya ibada wataniita mbele pale, hapakuwepo na taratibu hizo ambazo
Mm. Eh. Ndiyo.
Utafikiri msema miwani ilipasuka?
sijazoea. Na miwani hiyo ikapasuka, ndio nilikuwa naendelea kuwasimulia.
Eh.
Ehe.
Miwani ikapasuka dakika hiyo hiyo.
Bahati mbaya.
Au makusudi?
Hapana,
Mm.
Hatujui.
mimi mwenyewe niliweka akiba, pengine huku mbele nitakwenda kuitumia tena, unaona.
Mm. Ndiyo.
Lakini sasa naendelea kumwona yule baba, naendelea macho yangu yani kama vile kitu fulani kinajitoa kama ngozi sijui au tando fulani, naendelea kumwona yule baba.
Eh. Mm. Mm.
Baadaye sasa naona kama kawaida maandiko sasa hivi nasoma mchana, nasoma usiku, sina shida, situmii miwani,
Mm. Aise, kwenye simu yako.
Mm.
nasoma usiku kwenye simu yangu, kwenye Biblia nasoma vizuri, hata vitabu.
Au unatupamba mama ule.
Aise.
Hapana. Baada ya mimi kupata suluhisho hilo, ndio misukosuko imeanza, ndio nikasema ni aheri mimi huyu Mungu arudishe magonjwa yale.
Mm. Mm. Mm.
Aheri mimi ndio nikafungwe, kwa sababu ndio niliyosababisha.
Mhm. Mm. Mm.
Mimi ninachokiona mimi kwangu ni hicho. Aheri mimi nifungwe au mimi nirudishiwe yale magonjwa, maana nisingekuwa hai mpaka leo.
Ila kweli. Ukisema mm.
Kama kubadilisha misalaba ungeshabadilisha. Wewe unafikiri kuziba kwa pumzi, halafu pressure inapanda, unategemea watu wanapona?
Mm. Hawaponi.
Haya, kama ni kansa, kidonda hiki miaka 18, miaka
Miaka mingi sana.
Hiyo.
na mchana nasoma vizuri, usiku nasoma nikitulia vizuri.
Mm. Mm.
Lakini sasa mimi nasema tu ni aheri nipelekwe mimi kule jela,
Ndiyo. Mm.
yule baba toke awasaidie watu wengine.
Mm.
Kwa kupona mimi macho haya, wapo watu wengi wanaoteseka.
Mm. Wengi mama, wengi.
Baba, unajua amezuiliwa muda mrefu asihudumu,
Mm.
Nakuja tena mama.
Watu wengi.
ni muda mrefu sana.
Na watu wengi wako kwenye shida.
Ni kweli. Mm.
Watu
Mpaka mimi.
Ni kweli.
wengi wengi wana shida nyingi sana, yaani wana shida nyingi sana.
Sana mama. Mm.
Kwa hilo mimi nikasema mbona heri ningefungwa mimi kulikoni kufungwa baba huyu,
Mm. Mm.
kwa sababu aliyotusaidia ni wengi
Ndiyo.
na aliyoyafanya ni mengi.
Sana.
Ninashangaa leo baba natumikia jela kwa sababu ya sisi wenye tuliokuwa na mateso.
Mm. Ndiyo. Mm.
Hapa sipati jibu.
Kwa kweli mama, kama ulivyosema kwamba sisi ndo tulikuwa na makosa, kwa sababu walivyomwambia kwamba haruhusiwi kuendelea kuwahubiria watu, kuwakataza dhambi, kuwakataza umalaya.
Ndiyo,
Alitangaza hapa kanisani akasema, jamani ondokeni. Sema baba, twende wapi? Twende kwenye yale makanisa ambayo wachungaji. Mama, niwahi kusimulia kuna kanisa mchungaji anawafundisha mabinti namna ya kujizini.
ndiyo.
Yaani mchungaji na mama mchungaji ikifika usiku wanatengana. Mchungaji anawafundisha vijana na mama mchungaji anawafundisha mabinti. Sasa tukasema baba, turudi kwenye yale makanisa ambayo wachungaji walikuwa wanatufundisha upumbavu huo. Akasema hapana wanangu, kama ni hivyo basi bakini tu hapa ila mjipange, watanichukua mimi au watawachukua nyinyi. Ndio kama hivyo alinichukua mimi kwanza na producer wangu kwa sababu ambazo kama hivyo. Baadaye wamemchukua baba, wakaja tena wamemchukua na mama kwa namna. Kwa hiyo
Ila mimi unanitenga.
Hatumjui producer wako.
Ila Sifa mara nyingi mimi unanisubiri kwanza.
huyo hapo producer wetu
Sifa mara nyingi mimi unanitenga.
Huyu ndiye aliyekupigia muziki na tunatuona nyani.
ni mwenyewe, ni mwenyewe.
Tumishi Sifa.
Kwanza sisi tunaona fahari kwa sababu mchungaji wetu kufungwa kwa ajili ya neno la Mungu.
Lakini bila kusahau kwamba hawakutuchukua sisi tu, hata Pastor Alex pia pale walianza naye mapema
Ah,
Ndiye
kabisa,
Sifa ananisahau, awaga ananisahau mara
aliyefungua mlango.
mapema
Mimi hapa
nyingi sana.
kabisa
Ndiye aliyetangulia.
nakusahau sana kwa sababu hata kipindi hicho
Alafu wewe baada ya kusaidiwa na baba, maanake wewe ni mtu wa Songea na ni kwenye mkutano na semina ya Songea ndiko ambako ulipata uponyaji huo na maelekezo hayo mpaka sasa hivi unaishi hivi unavyoishi chini ya usimamizi wa mchungaji wako Alex Tewele.
ndiyo sema uponyaji kabisa.
safirisha toka Songea mpaka Dar es Salaam.
Wakaja wakambeba, wametukuta mle tunaomba na mchungaji, tuko wengi pale tunaomba jioni, tunaomba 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 tunaomba, tukaona mara baba anaitwa,
Mm. Ndio. Mm. Mm.
si wengine makanisani tunakuwa kihelehele,
Baba nani? Mbarikiwa au Baba Alex au Baba Tewele?
Baba Alex anaitwa,
Mm. Mm.
nikazunguka, kuna nini kinachoendelea?
Mhm.
Nimekuta baba wamemsimamisha kati ya watu hao maaskari walikuwa kama watatu sijui vile,
Walikuwa watu wanne.
watu wanne.
Mm.
Tunamhitaji, tunataka tuondoke naye. Aende wapi?
Mm.
Tutaenda kuongea huko mbele.
Mm.
Hapo hapo akapokea simu. Simu ile mpaka leo hawajarudisha.
Baba walichombeba sisi tukawa tumeondoka, tukamfuata. Wao wametangulia, tukamwingiza kwenye gari yao, kumbe gari yao waliacha kwa juu pale.
Sasa kababa kenyewe haka kaliwafanya nini haka?
Wakamuingiza kwenye
Yaani
Mbona kadogo sana?
Kadogo dogo.
Kaliwafanya nini mpaka wakachukua?
Si ndio hapa tulipokuja kushangaa. Baadaye sisi tunafuata nyuma. Kufika kule, mbona baba, yani amesha, yani utafikiri labda ameua au amebaka au vipi au bangi.
Kweli muovu amekimbia sipofuatiwa kabisa.
Tukashangaa kipindi hicho hicho tunakuja pale tunaleta chakula. Sisi bado huyu tutabaki naye, nyinyi ni
Mtumishi Alex pale sijui aliwafanya nini mpaka
Mama aseme kwa kweli. Tujue.
Kwa sababu dakika hapa ni nyingi zimeshakwenda mno.
Mimi niseme tu dakika chache tu. Nafikiri mimi ndio niliyofungulia na anasema kifungua mimba. First born. Kwa watumishi wa Mungu walifuata nyuma, ila sifa na nisahau sana. Kifupi tu naweza kusema tu kwamba muovu yoyote hawezi kukuonea huruma na hajawahi kuaga na utu. Yaani unaweza kumshangilia sana, ametujengea na shule, ila kama tu nyuma yake ana uovu, wewe jua tu hiyo ni kufunika kombe mwanaharamu apite. Naweza kusema tu kifupi sana, sisi wengine au kama mimi nilikamatwa kwa sababu tu ya kukemea masuala ya ushoga. In short, kwa ajili ya kukemea masuala ya ushoga, ambao baada ya kufafanua tu kwa habari ya Sasa kwa mantikio ndo maana yake kwamba sasa kama unamkamata mtu ambaye anakemea masuala ya ushoga, lazima tuseme.
Kwamba yanaruhusiwa sasa.
Kwa sasa tukiongea hivi watu wanatutafsiri kwamba in short ni hivyo. Ila mimi namshukuru tu Mungu kwa namna ambavyo tumeendelea tu kuwa salama na tumefanywa salama kutokana na mfumo na msingi aliyoweka mtumishi wa Mungu Mchungaji Mbarikiwa. Umetusaidia wengi sana.
Sana.
Wengi sana. Tulikaa kwenye makanisa mengi, lakini ilikuwa ni ngumu sana kuwa na afya au na amani au na uwezo katika namna ya kushinda ulimwengu ulioharibika, hasa kipindi kama hiko. Mimi ni short nashukuru sana. Amen.
Nashukuru.